Tumeweza kushuhudia mchezo wa pili wa robo fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wananchi hii siku leo walikuwa wana mchezo mkali ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga hii siku ya leo wameweza kuandika historia mpya kwa kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya mchezo wa hii siku ya leo kuweza kumalizika ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na Yanga kutoa sare ama suluhu ya bila kufungana, na hivyo basi kuweza kupita mpaka hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika hii ni rekodi kubwa, ni rekodi kubwa kabisa ambayo wananchi Yanga wameweza kuiweka hii siku ya leo. Lakini Yanga wameweza kupita kutokana na kwamba matokeo ya kwanza Yanga waliweza kupata ushindi wa goli 2-0 ndani ya nchi ya Nigeria, na hii siku ya leo wametoka bila kufungana, na hivyo Yanga kuweza kupita kwa aggregate ya goli 2-0. Lakini afisa habari wa wananchi Yanga ambaye kwa hivi sasa anatumikia kifungo cha kutojihusisha na soka, hapa tunamzungumzia Haji Sunday Manara, ameweza kuzungumzia mchezo wa hii siku leo na kuzungumza ya kwamba hakika wananchi Yanga wanastahili pongezi kubwa. Yanga wamefanya kazi kubwa kwelikweli mpaka kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwani hakuna timu ambayo imeshawahi kufikia hatua hiyo kutokea nchini Tanzania. Hakika Yanga wameweza kuweka rekodi kubwa kwelikweli na ni rekodi ya kipekee kwa kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii siku ya leo tumeweza kushuhudia kandanda safi, kandanda nzuri kwelikweli, na mchezo umekwisha kumalizika na wananchi Yanga wameweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hongera nyingi sana ziweze kuwafikia wananchi Yanga kwa kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe una maoni gani mara baada ya kuweza kutinga hatua nusu fainali wananchi Yanga? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani. Asante sana.